Kwingineko, baa 20 zimefungwa huku watu 20 wakikamatwa kwenye msako dhidi ya pombe haramu unaoendelea katika kaunti ya Kericho. Aidha, maduka mawili ya kuuza dawa yamefungwa kwenye msako huo. Naibu kamishna wa eneo la Belgut, Michael Ololtua, anasema kuwa msako unaendelea kuwanasa wanaotengeneza, kuuza na kuhusika na biashara ya pombe haramu. Akizungumza eneo la Kaptebeswet, naibu kamishna huyo amesema kuwa maafisa wa utawala wamebaini maeneo ambapo pombe hizo hukusanywa. Wanaouza pombe hizo wakionywa kuwa wanaovunja sheria za uuzaji pombe watakamatwa.
Mmoja ambayo anafikiria atafanya biashara kinyume ya sheria haitakubalika. Tumefunga pia pharmacies, tumefunga leo Kapsoit tumeweza kufunga mbili, Kapsuser tumeweza kuangalia kukagua, na wale ambao hawakukuwa na stakabadhi tumeweza kusimamisha hao pia. Tumeshashika watu zaidi ya watu 20.
Wananchi wametupea nafasi mzuri ya kufanya kazi na pia wamepesa kutupasha mbali ambayo imefanisha sisi kufaulu kwa kazi ile ambayo tumeweza kufanya kwa hizo siku mbili. Pia ningependa kuhakikisha kwamba tutahakikisha tumefanya hiyo operation, tuhakikishe ya kwamba tumeondoa hii mambo ya hii pombe haramu.